Sababu hata kabla uende kanisani ama msikiti ama pahali pengine ama traditionally, ni lazima kuwe na ile decision ya kwamba nimeamua kukaa na huyu, hata kama humjui kwa muda mrefu, lakini nataka kuwa na yeye, nataka tuwe na watoto pamoja, na nataka tuishi miaka yote tukiwa hai mpaka the time we die.
Ehe. Yes. Naam. Naam. Aha.
That is what we call marriage.
Marriage, kuishi pamoja.
Yes.
Umekubali kukaa na mtu. Getrude.
Lakini pia lazima uhalalishe.
Naam.
Si vile tu wanaita come we stay. Njoo tukae pamoja, alafu kama huja marriage yako haijahalalishwa utakuwa na shida.
Naam.
Maanake nimekutana na wengi wamekaa pamoja kwa miaka kadhaa, alafu sasa wameachana.
Naam.
Sasa haijulikana kama ni divorce ama kila mtu amejiendea.
Naam.
Na ukiangalia watu wakifanya hivyo ni yule mwanamke anayepoteza ama anayelose.
Naam. Naam. Kwa hivyo inatosha kusema mimi nimekubali kukaa na mtu fulani, kuishi pamoja, inatosha hiyo kusema hiyo ndoa itadumu kwa sababu tumekubali kukaa pamoja, tunapendana.
La hasha. Tasema hiyo huanga ni foundation. Kila kitu huanga iko na msingi.
Naam.
Na sasa tunasema foundation ni hiyo. Number one, wawili wamekubaliana. Wameanza safari, wanaelekea north na wote wanataka kwenda north pamoja.
Naam.
Lakini kutoka hapo lazima wajitayarishe.
Naam.
Lazima wajitayarishe. Na hiyo ndio mistake kubwa especially hawa wanarika wanafanya. Unapata sasa wamekutana leo, kesho msichana anakuja anaacha blouse. Siku ingine anaacha skirt, trouser, havangi skirt sana. Anaacha trouser. Siku ingine kiatu pia moja.
Anaosha vyombo na kuosha nyumba.
Kweli ama sio? Alafu anakuja anamuoshea kale ka room mpaka kule chini, kijana anaona ai!
Naam. Bwerere.
Ehe, yeah, hata ajui anaoa. After a while anaamka next week mpaka ako hapa.
Naam.
Sasa ina happen that a year down the line amwambia unajua mimi ni mama watoto wako. Na ndipo sababu tumeambiwa tuingie vizuri venye kunafaa. Uingie venye kunafaa. Sio ile kuingiza ka blouse, ka skirt, unaingiza nini, alafu kije boy child anakuja anasema mimi sikujua naoa.
Na nilijikuta kwa ndoa baada ya siku mbili asha post taken.
Na ananiambia kuna mtoto wangu. In fact, that time kijana ako sawa.
Ama I am introducing myself.
Yeah.
Yule ni mume wangu. Si ndio? My husband.
My husband, naye anashindwa husband gay.
And
How? So nataka kusema ni lazima pakuwe na mwelekeo, njia za mwelekeo, na kile hawa wamekosa sana sana ni kitu inaitwa mentorship.
No. No.
Wale watu wa kuwaongoza, kuwashika mkono.
Naam. Tutakuja hapo kwa mentorship. Tutakuja hapo.